Acha mzaha na mimi. Umebeba nini humo kwenye kiroba?
Ah. Sawa madam. Unajua hii kipindi mko huko nyumbani mmelala, asubuhi kuna wale watu wa serikali za mitaa wakawa wamepita. Tena wamepita na kile kimaiki chao kile kwa kitaalamu kinaitwa microscope. Walipopita na ile microscope wakawa wanatangaza, oh, wananchi wa huku sasa hivi tunatakiwa tubadilike kwa sababu mazingira yetu yamezidi kuwa ni machafu. Sasa mimi mmekaa zangu hapa kwenye geti, mzee Kamara ametulia hivi kwenye lindo, nafanya kuwasikia wanafanya kusema, oh, kwa hiyo tunatakiwa taka hizi tuzizoe Jumatatu, Jumanne pamoja na Ijumaa. Umeona siku ya Jumatatu ambayo leo. Sasa nilivyokaa hapa nje nikajua kabisa kwamba kule nyuma kuna nini, kuna takataka. Ndio maana nikapita hapa nikaenda nikazichukua niende niwapelekee madamu.
Sikiliza. Jiangalie. Tena ujiangalie. Hey, okay. Kuna taka zingine huko uani?
Hapana, naona ni hizi tu.
Sawa, peleka.
Sawa madam.
Subiri. Hutakiwi kufanya kitu chochote humu ndani bila maelekezo yangu. Yaani mimi Bushura ndo nitakwambia wewe kitu na ukifanye, sio kujiamlia amlia tu.
Sawa madam. Madam, mwenzako na mpya hiyo. Mimi ndo leo muita Zuchu saa 7 ya usiku. Akaenda studio akatoa ile nyimbo yake siendi, nasema siendi.
Hebu achana na mimi, peleka taka bwana wewe.
Utake mzaha wewe.
Kiongozi, nipe dakika 5 tu wala usihofu. Akileta mzigo tunaondoka. Niko tayari kuongezea hata pesa kidogo. Sawa. What this? Oya vipi? Wewe umechelewa ndugu yangu.
Madam alikuwa anazingua.
Amestuka.
Hajashtuka chochote kile. Nimemtia uongo huo mwenyewe kanyooka.
Ehe. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ili jambo ni siri nzito sana. Ni nini?
Msiri.
Sasa sitaki mtu yeyote ajue kwamba hii chupa imehama mle ndani. Sio, umeelewa ndugu yangu?
Sawa bosi. Sawa mkuu.
Bwana akija mtu yote akijua, nitakufanya kitu kimoja kibaya sana. Sio, umeelewa?
Ndio bosi.
Sitaki mtu nini?
Ajue chochote.
Sitaki mtu nini?
Ajue chochote.
Ah, nenda nyumbani chapa. Sawa, faster faster.
Haya bosi. Ni siri ya watu?
Wawili.
Haya.
Haya. Mkubwa washa chombo tu.
Madam. Madam. Ah, yaani unajua kama tungechelewa kidogo ile gari la taka tungekuwa tishalikosa kabisa. Kwa sababu mzee vile ninafika tu pale na taka zangu hivi, naona lile gari ndo linayoyoma mzee. Alafu nyuma kwenye lile gari wameandika flepa, gari la taka nalo nitaka. Nikaanza kuliita gari la taka, gari la taka, ndo akasimama akaenda pale, nikawapa kiroba nikamwaga. Sasa hivi ndo narudi. Yaani huyu madam unajilimbwasa unaongea wewe, macho makavu. Madamu we kauzu.
Kwa hiyo ushamwaga?
Shamwaga madam.
Haya sawa.
Madam na mpya. Mimi ndo nilosema ile ayo Laiza au Kamix Laiza. Wengine wakanikodi nikasema ile aba. Mimi huyo. Hawa madam wenye visilani hivi wanakuwa ni wale masikini walioolewa kwenye familia za kitajiri, wanakuwa wananongwa. Mpatane babaishi sana.
Chandi.
Naona leo umekula mavazi yako ya mapana 60.
Kiatu hujakiona.
Ah, mmekiona hizo suruali zamani zilikuwa zinaitwa amigo, huku zinabana chini zinamwaga.
Utajua mwenyewe. Chandimu, nikuulize swali au basi tuache?
Ah. Halafu unajua wewe usitake kunizoea. Yaani kama unaniita halafu huna kitu chochote kile cha kuniongelesha, usije ukawa unaniitaita, nitakuzingua. Sasa hivi sitaki shobo na watoto wa watu. Nimekutongoza umenikataa, biashara imeisha.
Ndio una hasira sasa.
Achana na mimi, kwa kila mtu na misheni zake.
Kwendaga huko. Kenya anatembea kama mzee huyu kijana, lakini kama mzee. Huyu Chandimu na bosi. Nahisi kabisa hapa kuna kitu hakiko sawa. Huyu. Haya lakini haya ni huyu.
Mwana mkuu. Njoo bwana. Mbona unanifanyia hivyo mwana mkuu bwana? Wajua mtoto wa Kitanga mimi nimemisi vitu vyako. Wewe njoo nitakufanyia kama juzi vile nilivyokufanyia, nitakurushia ukuta. Wala usijali. Waja. Haya haya haya. Bwana Rasta.
Bwana Kijiko.
Na mimi ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Safi heri.
Mambo yakoje bwana?
Namshukuru Mungu.
Shwari kabisa.
Akuchi akuchi kwache mradi siku zinasogea bwana.
Acha bwana. Wewe ni Mswahili ndugu yangu.
Unajua tena maisha haya.
Vipi bwana, shwari?
Shwari bwana, nimejitega hapa.
Bwana, habari za siku nyingi bwana.
Salama ndugu yangu.
Kuna siku moja nilipita hapa kwenu nikamkuta kijana mmoja hivi mlinzi amevaa mavazi ya kiulinzi.
Wamzungumzia dogo yule wa mwita Chandimu Chandimu ule Msambaa.
Ni Chandimu. Sijamuelewa elewa kwa kweli.
Kwa nini?
Hiyo siku nimekuja nimetoa malalamiko. Hii nyumba yenu ilikuwa na makelele mengi sana. Sasa nikatoa malalamiko, nikasema makelele yakizidi nitaongea na bosi wenu ili mchukuliwe hatua za kisheria, pengine na serikali ya mtaa ama vipi. Lakini nikaambiwa bwana umelala.
Ni kweli hizo taarifa zako nilizipata.
Aha.
Kiukweli nilikuwa nimelala, lakini nilipoamka yule dogo akaniambia bwana, kuna bwana mmoja alikuja lasta sijui 1 2 3. Nikajua kabisa hapa lasta tulikuwa naye mtaani ni wewe.
Sasa bwana, mimi cha kwanza nawapongeza kidogo siku hizi mbili tatu. Na imani malalamiko yetu kama wananchi wa mtaa huu kuhusiana na nyumba yenu kuwa na kelele, mmeyafanyia kazi.
Sasa kuhusu hilo ondoa shaka ndugu yangu. Kwa sababu sasa hivi hutosikia kelele za aina yoyote.
Acha bwana.
Kwa sababu hilo jambo lako alifikishiwa bwana mkubwa.
Bwana Famonga.
Mwenye mji wake.
Ndio.
Kwa hiyo yale mambo akafanyia utafiti, mwisho wa siku watu wakaelezwa vitu vinavyofanyika humu ndani, wenyewe wakatuliza mziki. Hutosikia tena kelele kuanzia leo, mimi nakuahidi.
Yaani hiyo ndo ahadi yako mwenyewe. Bwana, hakuna kitu kizuri kuishi kwenye mtaa kama kuwa na amani ya majirani. Sasa jambo ambalo mwanzo lilikuwa linafanyika kwenye nyumba yenu halikuwa jambo zuri.
Ndivyo.
Kwa sababu watu wanaishi kwenye maisha magumu ya utafutaji na kila kitu. Baada ya muda jioni wanapenda kupumzika. Wengine wanafanya kazi usiku, wanapumzika asubuhi, wanapumzika mchana.
Yeah.
Wengine nani mchana ndo wanapumzika, usiku wanafanya kazi. Sasa Nyumba za kwenye mtaa natakiwa ziwe katika hali ya utulivu.
Unachozungumza ni kweli, kwa sababu hata ukiangalia katika maisha tunayoishi, unaweza kukaa ukajiuliza kati ya shule na akili kipi kilitangulia?
Ah, bwana wewe na hau nyingi bwana. Bwana, kama ahadi yako nyumba yenu bwana imeacha makelele. Si mimi kama mwakilishi wa majirani kwanza nimefurahi sana.
Sasa
Ongeleni sana, naomba tuishi katika ujirani mwema kama hivi, mambo ni mazuri shehe wangu. Basi inshallah naomba Mungu abariki heri, nyumba iwe na utulivu kama hivi. Ndo la.
utulivu kuanzia leo, mimi nakwambia hii nyumba itakuwa na utulivu aina yote unaotaka wewe.
Kweli eh?
Na ndio maana nikakwambia kati ya shule na akili, akili ilitangulia.
Bwana naenda bwana, mambo yako mengi.
Aliyebunia shule alikuwa na akili.
Ah, naenda bwana, jambo la msingi hapo ni utulivu katika mtaa.
Haya, inshallah bwana Rasta. Wanasema akili ni nywele, lakini wewe sidhani. Ah, ameniharibia mingo huyo, ngoja nimtafute mwana mkuu. Mwana mkuu. Simu ilikata, dharura ilitokea. Haya, nakusubiri usijali.
Ndio.
Kama nilivyokuambia kwamba hii chupa ndugu yangu nimekuletea. Nahitaji ukae nayo. Naamini kwako ni sehemu salama zaidi. Pale kwangu tayari nimekwishaona kuna viashiria vya hatari. Huwezi amini, nimekuta shemeji yako kashika hiyo chupa anataka kufungua. Sasa hili ni balaa kubwa. Tena kwa upande wangu mimi na wewe ni balaa kubwa huyu bwana akitoka. Sasa nimegundua kwangu sio sehemu salama. Ni bora ukae nayo wewe.
Samofi. Maana nilikuwa nasubiria uweke nukta, kwa kama siamini naota ama kweli ile hamu yangu shauku nilokuwa nayo ndio hii imekuja. Huyu bwana huyu siku zile huwezi amini. Huyu mimi nilikupa, lakini nilikuwa kishingo upande. Nilikuwa namhitaji sana. Wewe mwenyewe unajua. Sema sasa nikaona ndugu yangu nisikukatishe. Ili mradi umesema wewe ndo unataka kuicontrol. Kasema basi acha ndugu yangu, mimi sipendi kupingana na wewe. Lakini unakumbuka nilikwambiaje? Nilikwambia huyu bwana ndugu yake yuko humu.
Ndio.
Yule mkeo huyu ni ndugu yake.
Yaani ni baba yake kwa sababu
Alafu ndege ufana nao jua mti mmoja kama usichokijua. Nyoka azai kondoo, nyoka uzaa nyoka. Sasa wewe unafikiri angeridhia hichi kitendo? Tangu yenyewe tunamlazimisha yule mtaalamu, alikuwa kidogo anatia uzito uzito. Sasa mtaalamu katupa wiki. Sasa hizi siku zilizobaki acha huyu nicheze nayo. Yaani ni humu tu, yaani unaruka naye vizuri na utaputa vizuri.
Na labda nikwambie kitu kimoja, huwezi amini. Hii chupa mimi nimeiba. Hajui kama chupa imeondoka.
Acha bwana. Basi hapa imefika. Yaani kule jeshini tunaita chai, huyu atapata chai.
Wala muhifadhi sehemu nzuri, hakikisha unamwangalia huyo.
Wewe ondoa shaka. Ondoa shaka, mimi naye huyu. Huyu. Yaani hata sijui nikuelezeje. Sasa huyu ndugu yangu huyu. Huyu kwanza mimi kuna kitu nataka nianze naye. Unajua watu wengi wanakufa wanaondoka, lakini hatujui kwa wanapoenda pakoje. Humo kaburini pakoje?
Ndio.
Acha tumfukie. Mimi naenda kumfukia huyo, tukimfukua atatuambia.
Ah, bwana wewe sasa adhabu yako sasa hiyo kali.
Basi sawa.
Unalitaka limekuwa, maandiko yametimia.
Haina shida. Haya yametimia.
Mimi nashindwa hata nianzie wapi. Kwa sababu gani? Unajua Shamira, mimi mama yangu mzazi, nataka kukuambia vitu ambavyo toka umenifahamu hata kwa mara moja sijawahi kukuambia, na sikutegemea kwenye maisha yangu kama nitakuja kukuambia mtu kama wewe. Inaniumiza sana. Mama yangu mimi alipata ujauzito akiwa darasa la 7, akatishiwa na mwanaume ambaye alimpa ujauzito kwamba akimtaja atamuua.
Mpaka umri huu niliofikia, baba yangu simjui. Simjui baba yangu. Na hata mama yangu pia alifariki mimi nikiwa mdogo sana sana. Hivyo sikubahatika kulelewa na mtu yeyote zaidi ya mjomba wangu. Mjomba wangu huyu huyu wa Mkojani ndo ambaye amenilea mimi mpaka kufika hatua ya kuolewa na Samofi. Ndo nikatoka kwenye mikono yake. Huyu huyu ambaye tunamuita mchawi. Sawa, ametutendea mengi mno, tena mengi sana. Lakini mimi ndo mzazi wangu. Mkojani ndo aliyenilea mimi, aliyenihudumia mimi. Angetaka kunifanyia ubaya, angeshanifanyia toka nikiwa mdogo. Kwangu siwezi kumuita mbaya. Yeye ndo mzazi wangu, yeye ndo kila kitu kwangu. Mimi najua mume wangu kuna kitu takuwa amekifanya juu ya ile chupa, kwa sababu mimi nimezunguka ndani kote, kila mahali nimetafuta chupa sijaiona. Je, kama mume wangu ameficha ile chupa, alikuwa ameenda kumfanyia nini mjomba? Atakuwa ameenda kumfanyia.
Madam.
Shamila, hujui na huwezi kujua, ila mimi naombi moja tu, naombi moja tu Shamila, nakuomba. Nakuomba kama unafahamu chochote kile, nakuomba. Mimi nipo tayari kufanya kitu chochote kile, kukupa kitu chochote kile, kama unafahamu kwamba kuna kitu gani kinaendelea kuhusu ile chupa, kwamba imefichwa au imepelekwa wapi au imefanywa nini, usinifiche. Nakuomba Shamila, nakuomba, naumia sana. Naomba uniambie, mimi nitakupa chochote, yani kila kitu changu hakina thamani mbele ya kulitambua hilo. Naomba. Naomba Shamila, niambie ukweli, usinifiche. Unajua nini kuhusu ile chupa? Usinifiche.
Madam. Mimi hapa nitakwambia.